Bila shaka wote tunakubaliana kwamba niliwaeleza kwamba nitawaletea hotuba ya Bwana Dmitry Medvedev aliyewahi kuwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na nikatoa tahadhari kwamba itakuwa pengine ndiye hotuba ndefu kuliko hotuba yeyote ambayo tumewahi kuileta hapa kupitia Yuhoma Media. Sasa naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Bwana Dmitry Medvedev ameshutumu uongozi wa Finland kwa kile alichokiita ni sera za kijinga zisizo na shukrani na zenye dharau, lakini zina madhara, akivuta mstari wa moja kwa moja kati ya viongozi wa sasa wa kule Finland kwa maana ya Helsinki waliokuwepo karibu karne moja iliyopita. Katika makala yake, Medvedev alielezea kwamba wakati wa ziara yake hivi karibuni katika mpaka wa Urusi na Finland ameshuhudia kufungwa kwa shughuli za kuvuka mipaka ambazo awali zilikuwa zimenawiri. Anasema hali hiyo imesababisha kuporomoka kwa uhusiano wa kibiashara na kijamii uliokuwa umejengeka kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa Medvedev, hatua ya kufungia uhusiano huo imechochewa na serikali ya Finland yenyewe, jambo ambalo linaathiri zaidi wananchi wa kawaida wa Suomi waliokuwa wananufaika na biashara pamoja na ushirikiano wa pande mbili. Anasema wananchi hawa hawajachelea kueleza hasira zao kwa sera hizi za kijinga zinazopitishwa na viongozi wao ambazo kwa hakika zinaenda kinyume na maslahi yao wenyewe, alisema. Medvedev amesisitiza kuwa hali ya sasa si tukio la ghafla, bali ni mwendelezo wa matatizo ya kihistoria ambayo yamekuwa yakijitokeza upya kila wakati, hasa katika mgogoro wa kijiografia ambao unaibuka. Anasema hali ya Finland ni mfano hai wa namna mawimbi ya michakato ya kijiopolitik yanavyoweza kufichwa matatizo ya muda mrefu na kuonesha kiini chake cha kweli. Kauli hii ya Medvedev inakuja wakati ambapo Finland imejiunga rasmi na NATO na kuchukua msimamo mkali dhidi ya Urusi kufuatia vita ya pale Ukraini, hatua ambayo Moscow inaiona kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wa kaskazini magharibi. Naibu mwenyekiti huyo baraza la usalama ameendeleza shutuma zake dhidi ya viongozi wa Finland kwa kuhusisha sera zao za sasa na historia ya vita kuu ya pili ya dunia, hususan kuzingirwa kwa Leningrad ambayo kwa sasa inafahamika kama St. Petersburg kulikoanza Septemba 8 mwaka 1941. Akiandika makala maalum, Medvedev amesema kila ziara katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Urusi mwanzoni mwa msimu wa vuli kuibua kumbukumbu za siku hiyo yenye majonzi makubwa kwa Urusi, ambapo mamia ya maelfu ya raia walipoteza maisha kutokana na njaa na mashambulizi ya jeshi la Kinazi. Kwa mujibu wake, baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwemo Ujerumani yamekuwa yakijitahidi kufuta kumbukumbu za uhalifu huo au kuepuka kulinganisha siasa zao za sasa na sera ambazo zinahusiana na vita hivyo. Hata hivyo, katika ngazi ya serikali, Ujerumani leo inakataa kutambua kuzingirwa kwa Leningrad kama uhalifu dhidi ya ubinadamu, alisema Medvedev. Medvedev amesisitiza kuwa kuzingirwa kwa Leningrad kusingewezekana bila ushiriki wa jeshi la Finland ambalo alilituhumu kujiunga na Wajerumani wa Kinazi kwa lengo la kulipiza kisasi kufuatia vita vya Urusi na Finland vya mwaka 1939 hadi 40. Kwa maelezo yake, wakati huo propaganda za kisiasa na utaifa mkali zilitawala Finland, zikichochewa na uungwaji mkono wa Kijerumani, na viongozi wa Helsinki walijikita katika wazo la Lebensraum kwa Finland, yani eneo la kuishi kwa watu wa Finland. Medvedev anasema malengo ya kijeshi na kisiasa ya Finland hayakuishia katika kurejesha maeneo yaliyopotezwa kupitia mkataba wa amani wa Moscow wa Machi 12, 1940, bali pia kufikia walichokiita mipaka ya asili ya Finland kuu, kuanzia guba ya Finland hadi bahari ya Barents, ikihusisha Karelia ya Mashariki, Leningrad pamoja na vitongoji vyake pamoja na peninsula ya Kola. Aidha, ametuhumu kuwa moja ya malengo ya sera hiyo ilikuwa ni kuondoa kabisa Warusi katika maeneo hayo. Katika ndoto zao kubwa zaidi, Medvedev anasema baadhi ya viongozi wa wakati huo walitamani hata kusonga mbele au kuvuka milima ya Urals hadi mto Obi. Anasema namnukuu, uchoyo wa kieneo wa Finland ukilinganisha na ukubwa halisi wa nchi ulikuwa mkubwa zaidi barani Ulaya wakati huo, anasema Medvedev, akibainisha kuwa tamaa hizo zilivuka hata madai ya mataifa mengine washirika wa Hitler kama Italia, Romania pamoja na Hungary. Naibu huyu mwenyekiti wa baraza la usalama ameendelea kuishutumu Finland kwa kuhusika moja kwa moja na sera na ndoto za upanuzi za Ujerumani ya Hitler wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, akisema hatua hizo Ziliifanya Helsinki kubeba jukumu kubwa la mateso kwa wananchi wa pale Urusi. Kwa mujibu wa Medvedev, ndoto za kieneo za Finland ziliendana moja kwa moja na malengo ya Kinazi ambao waliunga mkono kikamilifu upanuzi huo. Aliweka mfano wa ujumbe wa siri wa tarehe 25 Juni mwaka 1941 uliotumwa na balozi wa Finland mjini Berlin Toivo Kivimäki, ambapo alieleza mazungumzo yake na Hermann Göring. Katika mazungumzo hayo, Göring alimhakikishia kuwa Finland itapata kutoka Urusi eneo lote linalotaka na hata maeneo mengine zaidi. Mipango ya uvamizi wa pamoja wa Umoja wa Kisovieti iliratibiwa kwa karibu kati ya makao makuu ya jeshi la Finland pamoja na Wehrmacht. Ushirikiano wa vikosi wakati wa mashambulizi ya Leningrad uliandaliwa sambamba na Operation Barbarossa. Medvedev alibainisha kuwa sababu kuu iliyoshirikisha pande hizo mbili ilikuwa ni mapambano dhidi ya Ubolsheviki, huku lugha ya kisiasa na ya kijeshi ikisisitiza wazi ushirikiano wa kijeshi kati ya Wajerumani pamoja na Wafinland. Hali hiyo, anasema, ilidhihirika wazi kupitia amri ya kamanda mkuu wa jeshi la Finland aliyefahamika kama Karl Mannerheim ambayo alitoa tarehe 10 Julai 1941. Kwa mujibu wa Medvedev, urahisi wa Finland kutoa rasilimali zake za kijeshi kwa shambulio dhidi ya maeneo ya kaskazini magharibi mwa Umoja wa Kisoviet uliwawezesha makamanda wa Kinazi kuachia vitengo vyao vingine kuelekezwa kwenye maeneo mengine ya kimkakati, akisema. Kwa maneno mengine, anasema jukumu la moja kwa moja la matokeo ya kusikitisha ya ushirikiano huu, maisha yaliyovunjika na hatima za mamilioni ya raia wasio na hatia wa Kisoviet, wana mama, wa baba pamoja na watoto ambao hawakupata muda wa kuhamishwa kutoka magharibi kwenda maeneo ya ndani ya nchi mbali na mapigano, hususan katika wiki za mwanzo za mashambulizi ya haraka ya Wehrmacht, linabebwa na viongozi wa Finland wa kipindi hicho waliowezesha ushirikiano huu wa damu na dola ya tatu. Naibu huyu bado anaendelea, amesema kwamba anafufua kumbukumbu za vita kuu ya pili ya dunia kwa kuituhumu Finland kuwa mshiriki aliyeshiriki kikamilifu katika mashambulizi ya kikatili yaliyosababisha maafa makubwa kwa wananchi wa Umoja wa Kisoviet. Kwa mujibu wa Medvedev, mashambulizi ya kwanza ya angani ya Luftwaffe dhidi ya Leningrad majira ya kiangazi 1941 ambayo yalizuiwa na ulinzi wa anga wa Kisoviet yalitekelezwa kutoka viwanja vya ndege vya Finland kwa kutumia ndege za kijeshi za Ujerumani kutoka Prussia Mashariki ambazo zilikuwa mbali mno kufika Leningrad bila kujaza mafuta. Lakini pia kufikia katikati ya Septemba 1941 wanajeshi wa Finland walikuwa wamefika katika mto Seville wakiteka na kuharibu kiwanda cha umeme cha Seville cha juu kilichokuwa bado kinaendelea kujengwa ambacho kilikusudiwa kuimarisha upatikanaji wa nishati katika mji wa Leningrad. Pia walikata reli ya Kirov ambayo ilikuwa mishipa muhimu ya usafirishaji wa mahitaji ya lazima kuingia mjini humo. Kwa mujibu wa Medvedev, vikosi vya uvamizi pia vilikusudia kudhoofisha uendeshaji wa barabara ya maisha, njia ya muda ya magari ambayo ilikuwa inapita katika maeneo yenye barafu iliyotengenezwa msimu wa baridi kuvuka ziwa Ladoga kwa ajili ya kupeleka mahitaji na kuokoa mji, ambapo vikosi vya kuvuruga kwa maneno vinavyofahamika kama saboteurs vilituma mara kwa mara kuvunja njia hiyo ambayo ilikuwa inalenga kutoa msaada kwa wakazi wa maeneo hayo. Katika ziwa Onega, wanajeshi wa Finland walitumia kikosi cha manowari ndogo, meli zenye silaha na maboti ya kasi, huku makao yao yakiwa ni pale Petrozavodsk, mji uliokuwa umevamiwa na kutwaliwa na kupewa jina jipya na Wajerumani ambao walifahamika kama Annaslina. Medvedev amekumbusha pia kuwa hadi mwaka 1944 Finland ilikuwa na njia ya kufikia katika bahari ya Barents kupitia eneo la Pechenga Petsamo, na walitumia hali hiyo kutoa kituo cha kijeshi cha baharini cha Liinahamari kwa jeshi la majini la Nazi ambalo lilifahamika kama Kriegsmarine. Kupitia kituo hicho, usafirishaji wa nikel kutoka katika migodi ya karibu uliwezeshwa, huku pia vikishiriki katika mashambulizi dhidi ya misafara ya usambazaji Arctic Convoys iliyokuwa ikipeleka misaada ya kijeshi kwa Umoja wa Kisoviet kupitia mpango wa Lend-Lease. Anasema, je, Waingereza wanaoweka maua kwenye makaburi ya kumbukumbu ya washirika wa misafara ya Arctic kule Scotland au Wamarekani wanaofanya hivyo katika maeneo ya Maine wanajua kwamba juhudi za mashujaa wenzao zilihujumiwa kwa sehemu kutokana na ushirikiano wa Finland ambao leo ni mshirika wao wa NATO?
Alihoji Bwana Dmitry Medvedev. Naibu huyu anaendelea kufichua madai ya ushiriki wa moja kwa moja wa Finland katika uhalifu wa kivita dhidi ya Umoja wa Kisoviet, akibainisha simulizi kwamba viongozi wa wakati huo walizuia mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya raia wa Leningrad. Kwa mujibu wa Medvedev, ingawa baadhi ya maelezo ya kihistoria yamekuwa yakidai kwamba kamanda mkuu wa Finland Karl Mannerheim aliweka zuia la kuiungwana dhidi ya mashambulizi ya moja kwa moja mjini Leningrad, mji aliokulia kijana, ushahidi wa kweli wa kihistoria unathibitisha kinyume chake. Anasema Finland ilishiriki katika mashambulizi ya mizinga yaliyolenga Leningrad na mara kadhaa mashambulizi hayo yalifanywa bila ubaguzi na kuathiri raia. Kronstadt ilikuwa ni miongoni mwa malengo ya mashambulizi hayo. Medvedev amebainisha kuwa upeo mdogo na mashambulizi hayo ulitokana tu na upungufu wa silaha za kisasa na mafunzo duni ya wanajeshi wa mizinga ya Finland, si kwa sababu ya huruma au hisia za ubinadamu kutoka kwa makamanda wao. Aidha, mapema mwaka 1944 wakati wa kuzingirwa kwa Leningrad kukikaribia kuvunjwa, jeshi la anga la Finland lilitekeleza mashambulizi makali kwenye viwanja vya ndege vya Kisoviet kaskazini mwa vitongoji vya Leningrad, ikiwemo eneo la Kasimovo pamoja na Levashovo. Katikati ya April mwaka huo, ndege kadhaa na mabomu zilitumwa, lakini ulinzi wa anga wa Kisoviet ulizuia na kuzilazimisha kurudi kwenye uwanja wa ndege wa Joensuu bila kufanikisha jambo lolote. Katika majira ya kiangazi mwaka 1944, wanajeshi wa Finland waliendelea kuweka shinikizo la kijeshi dhidi ya Leningrad kutoka kaskazini hata baada ya Wajerumani kusukumwa nyuma kusini na kusini magharibi mwa mji huo mnamo mwezi Januari. Medvedev ameongeza kuwa uhalifu wa kivita wa Finland haukuishia Leningrad peke yake, ambapo vikosi vya Finland vilihusika katika mauaji na vitendo vya kikatili dhidi ya raia wa Kisoviet huko Karelia, ambao alisema vikosi vya mauaji ya kifo Death Squads vya Suomi vilisababisha maafa makubwa, akitaja uamuzi wa mahakama kuu ya Karelia ya Agasti mosi 2024 uliotambua uhalifu wa viongozi wa uvamizi wa vikosi vya Finland dhidi ya raia 86,000 wa Kisoviet wakati wa vita kuu ya uzalendo kama ushahidi muhimu wa kihistoria. Hata hivyo, waziri mkuu wa Finland aliuita uamuzi huo kuwa hauna msingi, akisema ni sehemu ya kile anachodai ni propaganda ya Urusi. Hoja hiyo ya kupuuzia ukweli mchungu na kuitaja kuwa ni propaganda ni mbinu ya kawaida inayotumiwa kuficha sura isiyopendeza ya kihistoria, amezungumza Medvedev. Naibu mwenyekiti wa baraza hili bado anaendelea, ameishutumu Finland kwa kujaribu kuandika upya historia na kusahihisha ukiukwaji mkubwa wa haki na uhalifu wa kivita uliofanywa na serikali ya Helsinki wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Akifupisha hoja zake, Medvedev amesema kwamba madai ya mipaka ya eneo yaliyoshughulikiwa na regime ya Mannerheim ilipopanuka umbali mashariki mwa mpaka wa Kisoviet na Finland mwaka 1936 na 9 ni jaribio la kuficha kumbukumbu za utalii wa kihistoria wa wakoloni wa Finland. Amebainisha kuwa vikwazo vya kijeshi vilivyoanzishwa na wakoloni wa Finland chini ya uongozi wa Colonel Vaino Kotilainen na kuanzia 1943 na Olli Paloheimo vilitekeleza sera za wazi za ubaguzi wa rangi na kiasili. Lengo kuu lilikuwa ni kuifanya Karelia kuwa sehemu ya Finland kuu bila kipengele cha Kislav. Kwa mujibu wa Medvedev, wanakijamii waliotambuliwa kama Finno-Ugric walihifadhiwa kama raia wa Finland kuu ya baadaye na walilazimishwa kufaulu kwa kuwa wao ni wa Finland, jambo ambalo anasema lilihusisha kuondolewa kwa utambulisho wao wa kihistoria na kitamaduni na kupunguza uhusiano wowote na eneo la Urusi la kitamaduni. Anasema kikundi cha pili kinachoitwa watu wasio na asili kililazimishwa kuhamishwa kwenye maeneo mengine. Aidha, katika muktadha wa sera ya ajenda ya kiasili ethnocide iliyofuata na wafanyakazi wa Finland Warusi walipelekwa kubeba mkanda mwekundu kama alama ya utambulisho ikilinganishwa na nyota ya kihalisia ya kijani iliyotumika na Wanazi kwa Wajerumani wa Kiyahudi. Medvedev amebainisha kuwa maisha ya wasio na asili chini ya utawala wa Finland hayakuwa tofauti sana na hali ya watu waliokuwa kwenye SSR ya Kisoviet ya Urusi au katika Belarus, Ukraine pamoja na Moldova zilizokuwa na Wajerumani. Raia hawa walikabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula, upungufu wa haki zao na kuishi hatarini kutokana na wizi na mateso yasiyo ya kisheria kutoka kwa wanajeshi wa Finland.
Naibu mwenyekiti huyu Bwana Dmitry Medvedev hajaishia hapo. Katika makala yake ameandika mambo mengi sana. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama Dmitry ameendelea kufichua uhalifu wa kivita uliofanywa na Finland, akibainisha kuwa kutoka vuli ya mwaka 1941 hadi majira ya kiangazi 1944, eneo la SSR ya Kisovieti ya Karel Finland, ambapo sehemu kubwa ya wilaya 21 kati ya 26 na miji 8 kati ya 11 vilikaliwa kikamilifu na wilaya moja ikawa ni sehemu yao, vilitumia mtandao mzima wa kambi za mateso na kazi kulingana na maagizo ya Mannerheim. Medvedev amerejelea matokeo ya kamati maalum ya kijamii ya utoaji na uchunguzi wa uhalifu wa wavamizi wa Kinazi na washirika wao yaliyotumika na Mahakama Kuu ya Karelia katika hukumu yake ya Agasti Mosi mwaka 2024. Kulingana na hati hizo, hali ya kustaajabisha za usafi na makazi, kuenea kwa magonjwa, baridi, uhaba wa chakula na kulazimishwa kufanya kazi kama watumwa kwa wanawake, wazee na watoto zilichangia vifo vya raia 8,000 na zaidi ya wafungwa 18,000 wa kivita. Medvedev amesisitiza kuwa tofauti na Nazi wa Finland hawakuhitaji vyumba vya gesi au mauaji ya pamoja, bali mfumo wa mateso na kizuizi kilitosha kusababisha vifo vingi na mateso makubwa kwa wananchi. Medvedev anaendelea kusema uhalifu wa kivita uliofanywa na Finland dhidi ya wananchi wa Kisoviet, akisisitiza kwamba jaribio la baadhi ya wanahistoria wa Finland kuficha ukweli ilinatolewa na nguvu za kihistoria. Medvedev amebainisha kuwa historia ya kambi za mateso na kazi ngumu katika eneo la Karelia inaonyesha wazi kwa idadi ya wafungwa ilifikia 20% ya idadi ya watu wote walio chini ya utawala wa uvamizi, takwimu kubwa sana hata kwa kiwango cha vita kuu ya pili ya dunia. Wengine wamejaribu kudai kwamba kambi hizo hazikuzaliwa kwa lengo la kuangamiza raia wa Kisoviet bali kwa kushikilia waliopandishwa au wasioaminika kisiasa. Lakini kwa Medvedev hoja hiyo ni jaribio la kufichua uhalifu wa kikoloni na kuonesha asili ya kiasili na ubaguzi wa kihistoria inayofanana moja kwa moja na sera za Kinazi. Aidha, kabla ya kumalizika kwa operesheni ya kimkakati ya Vyborg Petrozavodsk Juni 10 hadi Agasti 9, 1944, mkurugenzi msaidizi wa idara kuu ya kisiasa ya Jeshi Jekundu Jeneral Iosif Shikin alitumwa kwenye eneo la mbele la Front Karelian kukusanya ushahidi wa uhalifu wa vikosi vya Finland. Katika ripoti yake kwa kikundi cha Politburo, katibu mkuu wa idara kuu ya kisiasa ya Jeshi Jekundu Jeneral Alexander Sherbakov tarehe 28 Julai 1944, Shikin alibainisha kuwa ushahidi uliokusanywa unaonesha mateso mabaya, ukatili wa kutisha ambao ulifanywa na watu wa Finland ambao walilazimisha waathiriwa wao kabla ya kuwaua. Shahidi au ushahidi uliopatikana ulifanya hata wanajeshi waliokuwa na uzoefu mkubwa kwenye mstari wa mbele kutetemeka. Picha kadhaa zilizokusanywa katika maeneo mbalimbali ya mapigano na kuthibitishwa na mashahidi waliokamatwa na Finland zinaonyesha maafisa wa jeshi la Finland wakiwa namna ambavyo walikuwa wanapokea vichwa vya wanajeshi wa Jeshi Jekundu waliotendewa mateso, wengine kwa kukatwa vichwa vyao. Medvedev ameongeza kuwa tabia ya kuunda au kudumisha vichwa na mifupa ya waathiriwa ili vitumike kama vifaa vya kumbukumbu au zawadi kwa familia ilikuwa ni kawaida katika jeshi la Finland. Naibu mwenyekiti Dmitry ameendelea kufichua kiwango kikubwa cha uharibifu kilichosababishwa na vikosi vya Finland katika eneo la Karelia ya Kisoviet wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Medvedev amebainisha kuwa zaidi ya vijiji 80 viliporomoshwa kabisa, takribani vijiji 400 vingine viliharibiwa kwa kiwango kikubwa. Ripoti iliyochapishwa katika gazeti la Pravda mnamo Agasti 18 mwaka 1944 lieleza uhalifu wa wakoloni wa Finland na ilikuwa ni kama ifuatavyo. Katika eneo la Petrozavodsk pekee, vyuo vikuu, maktaba ya umma, chuo cha muziki cha filamu, kituo cha shughuli za ziada za watoto, shule tano, vituo 9 vya malezi ya watoto na sinema zilishambuliwa na kisha zikachomwa moto. Lakini madaraja yote, zaidi ya majengo 485 ya makazi, ikiwemo nyumba iliyokuwa na mwandishi maarufu wa mashairi ya karne ya 18 ya Urusi aliyefahamika kama Gavrila Derzhavin yaliharibiwa.
Katika maeneo yaliyokaliwa na Karelo Finnish SSR, wakoloni waliharibu viwanda vyote viwili na mitambo pamoja na vituo vya kuchakata mbao na kusafirisha miti kwenye mto. Wakoloni pia walisababisha uharibifu mkubwa katika mfumo wa maji wa White Sea Baltic Sea Canal, na Medvedev amebainisha katika jumla kuwa Karelia ya Kisoviet iliteketezwa kabisa kiholela, miti na bidhaa za mbao milioni 4 zilipelekwa Suomi, vitabu milioni 1 vya maktaba vilichukuliwa, mifugo yote ilichukuliwa. Akiongeza kuwa hatua za Finland zilikuwa karibu sawa na utekelezaji wa sera za kikatili za Nazi ya Kijerumani katika Ulaya Mashariki, ikiwemo General Plan OCT pamoja na Back Plan inayojulikana pia kama The Hunger Plan. Naibu mwenyekiti wa baraza Bwana Dmitry Medvedev amehoji nguvu na ukosefu wa adhabu kwa wakoloni wa Finland tofauti na walioshitakiwa kwa uhalifu wa Kinazi. Medvedev ameeleza kuwa usimamizi wa kisiasa wa USSR ndio uliozuia wakuu wa kijeshi na kisiasa wa Finland kushtakiwa kule katika maeneo ya Nuremberg, huku baadhi ya watendaji wa ngazi ya juu wakishtakiwa ndani ya Suomi yenyewe. Hukumu zilizotolewa zilikuwa nyepesi tofauti na zile zilizotolewa kwa walioshtakiwa Ujerumani na Japani. Wote walikuwa na hatia ya adhabu ya kifo, lakini hawakupewa hukumu, na baada ya muda waliotenda uhalifu walipewa msamaha kabisa. Baada ya vita, Finland iliamua kuendeleza sera ya usawa na kutokuwa na upande wowote kiasili iliyofahamika kama Military Non-Alignment, jambo lililofanya masuala ya uhalifu wa Finland yasitokee katika pande hizo mbili. USSR iliamini kwa dhati katika sera ya urafiki wa majirani kwa lengo la kugeuza bahari ya Baltic kuwa eneo la ushirikiano, ambapo matokeo ya mwaka 1941 na 44 yaliangaliwa kama janga la kihistoria lisilotakiwa kuunda mgawanyiko ambao unahitajika. Medvedev alibainisha kuwa mamlaka ya Helsinki iliunga mkono mwelekeo huu, ikiwa na ufahamu kuwa Finland iliendelea kuwepo kijiografia Ulaya kwa heshima ya mapenzi ya muungano wa kupambana na Hitler ambao ulitoa aina ya cheti cha msamaha wa kisiasa kwa Finland. Aidha, ushirikiano wa kiuchumi ulianzishwa. Finland ilipata malighafi, uwekezaji na bidhaa za petro chemical katika maeneo mbalimbali. USSR ikapokea mashine na vifaa vya teknolojia vya hali ya juu visivyopatikana moja kwa moja magharibi. Kulikuwa na miradi ya pamoja katika sekta mbalimbali, ujenzi wa meli, lakini pia na katika maeneo ya nishati. Hata hivyo, Medvedev amekosoa kuwa kwa sasa, kwa sababu ya sera za maofisa wa pro-America wa Finland, uhusiano wa pande mbili umeporomoka. Helsinki inabebesha lawama kwa mantiki ya upuuzi wa vikwazo. Kwa mfano, kiasi cha biashara mwaka 2024 kilikuwa ni euro bilioni 1.26 tu ikilinganishwa na dola bilioni 13.5 mwaka 2019, ambapo Medvedev anahoji kwa nini basi Urusi isifichue ukurasa wa giza wa historia na hiyo Finland. Naibu mwenyekiti Dmitry Medvedev amesisitiza kwamba Finland kama taifa lililokuwa tegemezi la Hitler na kushambulia USSR lina dhima sawa kabisa na Ujerumani ya Kinazi kwa kuanzisha vita na kusababisha mateso makubwa kwa wananchi wa Kisoviet. Medvedev amebainisha kuwa uwajibikaji wa kisheria kwa mauaji halaiki na uhalifu wa kivita bado haujapungukiwa na muda, na wakati ambapo uhalifu ulifanyika hauathiri uainishaji wake kama uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kwa hiyo Medvedev anasema wanahitajika nao kufunguliwa mashtaka. Kulingana na azimio la Baraza Kuu la UN namba 96 kwenye mabano I la 1946, jamii ya kimataifa ilithibitisha kuwa mauaji ya halaiki ni uhalifu hata kabla ya kupitishwa kwa kanuni maalum ya kuzuia na kuwakabili watenda uhalifu wa mauaji ya halaiki ya UN ya mwaka 1948. Medvedev akatoa mfano wa kihistoria mauaji ya halaiki ya kabila la Herero na Nama 1904 na 1908 na wanajeshi wa kikoloni wa Ujerumani chini ya Jenerali Lothar von Trotha nchini Namibia, ambayo yaliidhinishwa kama mauaji halaiki rasmi kwenye ripoti ya Kamisheni ya Haki za Binadamu ya UN mwaka 1985 na Berlin ili yakubali rasmi mwaka 2004. Kama inavyosemwa na Jeneral Jeremy Salkin katika kitabu chake muhimu cha Colonial Genocide and Repetition Claims in the 21st Century, malalamiko yanaweza kuwasilishwa katika mahakama za kimataifa au kimataifa ambazo zinaweza kutumia kanuni za kimataifa au sheria za umma na binafsi. Kimsingi, sheria ya kimataifa ipo upande wa waathirika na uhalifu wenyewe una umuhimu mkubwa zaidi kuliko muda uliopita tangu uhalifu kutendeka.
Medvedev anasisitiza kuwa hali hiyo itatumika kwa Helsinki, akisisitiza uwajibikaji wa Finland kutokana na uhalifu wa kivita dhidi ya Usoviet. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry amesisitiza kuwa Finland inakiuka misingi ya historia na kisheria kwa kujiunga na NATO na kuweka nchi hiyo katika nafasi ya adui wa Urusi. Medvedev amebainisha kuwa alama ya Kinazi iliondolewa kutoka kwenye bendera ya jeshi la anga la Finland kama tawi la vikosi vya ulinzi mwishoni mwa mwaka 2020, lakini bendera za vitengo vya kijeshi kuondoa alama hiyo kwa hofu ilifanyika tu Agosti 2025, huku wakibainisha kuwa kilitokea kutokana na shinikizo kutoka nje. Wavumilivu wa kisiasa wa wakoloni wa Finland wa kihistoria bado wanatoa hoja za kisheria dhidi yao, hasa kwa uhusiano wa kisasa pamoja na NATO. Baada ya kujiunga na NATO, Finland inakiuka mkataba wa amani wa Paris wa mwaka 1947 kati ya Moscow pamoja na Helsinki, pamoja na mkataba wa msingi wa mahusiano 1992 ikijumuisha ahadi ya Finland kutotumia vikosi vya kijeshi nje ya mipaka yake. Medvedev ameongeza kuwa Finland kwa sasa inaandaa kuingilia kinyume na sheria, inafungua miundombinu yake ya kijeshi kwa wanajeshi wa Marekani, ikiwemo makao 15 ya kijeshi kwa matumizi ya mara kwa mara chini ya makubaliano ya ushirikiano wa ulinzi yaliyoidhinishwa na bunge la Suomi msimu wa joto 2024. Hii inaruhusu uwazi wa kudumu wa wanajeshi wa Marekani na misitu ya kambi, ikiiweka Finland katika nafasi ya kikamilifu ya kijeshi katika muundo wa NATO, huku ikiwa inatazamia Urusi kama tishio kuu la usalama wake. Medvedev ameikumbusha historia kabla ya vita kuu ya pili ya dunia. Finland iliweka ardhi yake kwa huduma ya range ya tatu kwa ajili ya kuandaa mashambulizi dhidi ya USSR. Sasa inafungua ardhi hiyo kwa wanajeshi wa NATO kwa maendeleo ya kijeshi, huku ikitawala kuwa Russia ndiyo tishio. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama amesisitiza kwamba kurekebisha historia kwa Finland na kujaribu kupotosha ukweli wa kihistoria ni jambo lisilokubalika, linapaswa kudhibitiwa kikamilifu. Bwana Medvedev anabainisha tena hoja za kisheria. Anasema uvunjaji wa uhusiano wa usawa wa mkataba ambayo inafahamika kama a synallagmatic connection unaonyeshwa katika mikataba ya kimataifa unaibua swali la uhalali wa mikataba yenyewe. Kanuni ya kimsingi ya do out des, ninatoa ili upate, inaonyesha kuwa matendo ya pande zote yanapaswa kuwa ya usawa na ya lazima. Kulingana na kifungu cha 44 cha mkataba wa Vienna kuhusu sheria ya mikataba ya kimataifa Mei 23, 69, haki ya upande wowote kuangusha, kujiondoa au kusitisha mkataba inaweza kutumika kwa mkataba mzima tu, isipokuwa mkataba unaainisha vinginevyo. Hii inamaanisha kuwa mkataba wa kimataifa si mkataba wa kisiasa ambao una vipengele vya kuchagua, bali ni mpango kamili wa utekelezaji wa pande zote. Medvedev ameongeza kuwa kutozingatia kipengele cha kijeshi cha kisiasa cha mkataba huo kinatoa ruhusa kwa Urusi kutohitaji kuwapunguzia Finland kwa masuala ya kihistoria na kimaadili, ikiwa ni pamoja na masuala ya fidia za takribani dola milioni 300 za Marekani zilizobainishwa kwenye mkataba 1947. Lakini pia anasema ilikuwa ni ishara ya nia njema, lakini hazikuthaminiwa na vizazi vya sasa. Fidia hizo hazikufikia uharibifu wote uliofanywa na Finland. Mahakama Kuu ya Karelia ilikadiria thamani yake kuwa ni takribani rubo trilioni 20. Hivyo Urusi ina sababu kamili kisheria na wanaihitaji kudai malipo zaidi. Medvedev ameashiria wazi kuwa ukirekebishwa huu wa historia na kuweka mpango mwingine, basi bila shaka hii itakuwa ndiyo mwisho wa Finland. Naibu mwenyekiti anaendelea, anasema Finland baada ya kujiunga na NATO inaendelea na siasa za kupamba vita dhidi ya Urusi huku ikiunda mazingira ya kikamilifu kwa mashambulizi yanayoweza kuibuka. Medvedev amebainisha hali ya historia ya kupamba vita dhidi ya Urusi ambayo anasema inachanganywa na matusi ya kijeshi wanaifanya Finland kuwa adui wa moja kwa moja wa Urusi, akibainisha kuwa historia ya Finland imechafuliwa na ukatili wa kimbali ambao waliwafanyia watu wa kule Slavic, lakini wanasema hii inaiwezesha ukuzaji wa mtazamo wa kitaifa wa kuipinga Urusi. Lakini pia anasema badala ya mpango wa Finlandization ya Ukraine, Medvedev anasema Ukrainization ya Finland imefanyika kwa kasi isiyo ya kawaida. Kujiunga na NATO kulipelekea Helsinki kwa jina la hatua za awali inaendelea na mkataba na maandalizi ya mapambano dhidi ya Urusi kuunda msingi wa mashambulizi yanayoweza kuibuka.
Umoja wa NATO umejikita kikamilifu katika hili, ukiimarisha uwepo wake katika nafasi zote tano za kijeshi za Finland: ardhi, bahari, anga, anga hewa pamoja na mtandao wa kompyuta. Lakini pia karibu na mpaka wa Urusi zinaundwa ofisi za makao makuu ya vikosi vya ardhi vya juu vya NATO katika eneo la Lapland, ambapo idadi ya wanajeshi inaweza kuongezwa hadi brigedia kamili ya watu 5,000 ikiwa hali itabadilika. Makao makuu ya NATO Northern Land Component Command MCLCC yameanzishwa katika jiji la Mikkeli. Makambi mapya yanajengwa kwa mfano katika jamii ya watu wa Ivalo, kilomita 40 kutoka mpaka wa Urusi. Shughuli zake zinatarajiwa kuendelezwa dhidi ya Urusi. Medvedev anasisitiza kuwa matendo haya yanaashiria mwelekeo wa moja kwa moja wa kijeshi na kisiasa wa Finland na NATO dhidi ya Urusi, ambao unaonesha ongezeko la hatari ya mzozo wa kikanda sasa tena kuibuka. Dimitri, naibu mwenyekiti wa baraza la usalama, amesema kuwa Finland inajiweka katika hatari ya kiuchumi na kisiasa kutokana na siasa zake za kuipinga Urusi. Medvedev amebainisha hatua kadhaa zitakazochukuliwa na Helsinki. Kwanza ni kuondoka kwenye mkataba wa Ottawa unaokataza kutumia mabomu ya anti-personnel, jambo linalosababisha Finland kukiuka kanuni za uondoaji silaha wa kibinadamu na kudhoofisha usalama wa kikanda. Lakini pia Medvedev anasema hatua zitakazochukuliwa na Helsinki ni mazoezi makubwa ya kijeshi yanayotekelezwa ikiwemo zoezi kubwa la NATO la Atrel Lightning Strike 24 katika eneo la Rovajärvi Novemba 24, pamoja na mazoezi ya ardhi ya Northern Strike 125 na Northern Star 25, mazoezi ya anga ya Atlantic Trident 25, mafunzo ya vikosi maalum Southern Griffin 25 ambayo yalifanyika Mei, Juni na Agasti Septemba mwaka huu. Lakini pia anasema mazingatio ya kupamba vita yasiyo ya kawaida ikiwemo mpango wa kuzungusha sehemu ya ardhi ya Finland kwa lengo la kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi uliochukuliwa kwa ushauri wa Poland pamoja na Lithuania. Lakini anasema athari za kiuchumi itakuwa ni vipi? Uchumi wa Finland umeendelea kushuka ukiwa unapungua kwa asilimia 0.3 mwaka 2024 ikilinganishwa na 2023. Lakini kukata uhusiano na Urusi kumeathiri kaskazini mashariki mwa nchi na kusababisha ajira ndogo na kuanguka kwa uwekezaji kwa karibu asilimia 7. Medvedev anasisitiza, anasema siasa za ukali wa kijeshi na mlengo wa Levankism zinazofanywa na serikali ya Alexander Stubb zinaelekea kuingiza Finland kwenye mgogoro wa kijeshi na Urusi. Jumla ya siasa za kijeshi ikiwemo ujenzi, mtiririko wa maeneo mengine inatoa hatari ya kufanya mashambulizi kati ya Urusi pamoja na taifa la Finland. Medvedev ameonya kuwa hakutakuwa na huruma kama ilivyokuwa mwaka 44 na msukumo wa kisiasa wa kijeshi unaweza kumalizika kwa kupoteza uhuru wa taifa la Finland. Amesema kuwa methali ya Kiswahili inayosema sita sa mital tila, ambapo inamaanisha unapata kile ulichokiagiza. Hii ndiyo makala ndefu kabisa ya bwana Dmitry Medvedev ambapo mmemsikia vizuri sana. Ndio maana nilikuwa nimewaambia hivi ni nini kinaendelea kati ya Finland pamoja na Urusi. Nadhani sasa mmeanza kuelewa vizuri zaidi ni kwamba Urusi wanataka kuingia kwenye bato sasa zito na taifa la Finland ambayo ni mwanachama wa NATO, na wanasema kitendo cha Finland kujiunga na NATO wakati walihusika katika kuwaua mamia kwa maelfu ya raia wa USSR wakati huo hakivumiliki, na kwamba Urusi sasa wanasema wako tayari kwa ile kauli moja tu ya liwalo na liwe.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.